Bwana Yesu apewe sifa. Ninapenda kusema na wewe kitu kidogo. Ninajua unajua na ni mengi tayari yamefika kwako, lakini huu ni wakati ambapo Mungu ameniambia niseme na wewe kitu kidogo. Kusudi la Mungu na nia ya Mungu ni kwamba anahitaji tuishi mbinguni tukiwa duniani. Lengo ni kwamba tuichukue mbingu tuilete duniani, ili walioko duniani wanaotushuhudia waone tunaishi maisha ya mbinguni. Lakini tusiichukue dunia tukaipeleka mbinguni, tutaondolewa haraka sana. Ni wakati ambapo hatuwezi tukakataa uhalisia ulioingia, ila ni wakati ambapo tunaweza tukaupinga uhalisia kwa sababu tunayo mbingu ambayo imepinga uhalisia wa dunia ikakaa katika kweli yake. Ni wakati ambapo unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi yasiyokuja kuwa na majuto baadaye. Nimesikia wengi wakisema kuokoka, lakini nikuulize wewe, kwa nini umeokoka? Nini kilikushawishi? Nini kinakusukuma? Nini kinakupa motisha? Nini kinakupa nguvu? Nini kimekushawishi? Nini kimekukandamiza au nini kimekupa msukumo kutokea nje kukupeleka ndani kwenye wokovu? Umeenda kwenye wokovu kwa sababu unaiogopa jehanamu, au umeenda kwenye wokovu kwa sababu unampenda Kristo? Ni kwamba mpango wa Mungu kuleta wokovu ulikaa katika mapenzi. Lengo la Mungu ni kwamba alimleta Kristo tumpende Kristo, si tuiogope jehanamu. Mungu hakumleta Yesu Kristo ili tuiogope dhambi. Mungu alimleta Yesu Kristo ili tumpende Yesu Kristo, na tukimpenda Yesu Kristo tutaishi maisha yasiyokuwa na uongo na hila na udhandiki na kila namna ya uovu. Kwa hiyo kuwa na Kristo ni kitendo cha kupenda upendo wa Mungu alioufanya duniani, si kitendo cha kuiogopa jehanamu. Nimesikia mwalimu mmoja akisema ya kwamba, na aliuliza ni kama swali tu, je, hivi leo Mungu akitangaza kuwa ameifuta jehanamu, utabaki na wokovu au tangu hapo utarudi kwenye matapishi yale yale, utarudi kwenye maovu yale yale, utarudi kwenye ile hali ambayo ulikuwa nayo kabla ya kuwa na Kristo? Jitafakari siku ya leo, alafu jibu utakalolipata ya kwamba hivi Mungu akiifuta jehanamu leo akasema hakuna moto, ina maana kila mmoja atende kama anavyotaka. Ni jambo gani utakalolitenda? Akasema kila mmoja achague kama anavyotaka, utamchagua Kristo au utauchagua uovu? Ninakuachia swali. Aliwahi kuuliza mtu mmoja anaitwa Mwalimu Mkumbo, naye alivyouliza hakuna aliyejibu. Basi nimekuachia hilo swali na wewe ukajiulize siku ya leo. Ukilichakata vyema kwenye fikra zako utaweza kupata majibu sahihi yatakayokuweza kukutambulisha kuwa wewe umeokoka kwa sababu unaiogopa jehanamu au umeokoka kwa sababu unampenda Yesu Kristo. Basi ninaomba uichukue mbingu uilete duniani, lakini dunia usiipeleke mbinguni kwa sababu si sehemu yake. Asante. Ninakupenda, ninakupenda sana. Tumpende Kristo Yesu kwa pamoja.
Subscribe, share and comment to my channel. I am Julius Allany. Thank you.